Kuna lango lingine kwa ajili ya utumishi.
There is another door for servanting, and other people doesn't know this.
Na watu wengine hawajajua. Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukawa na huduma kubwa kuliko watu wengine.
You may have a huge ministry more than other people.
Ujue wewe ni lango la Mungu.
You should know that you're the door of gate of God.
Ni kama mzaliwa wa kwanza kwenye huduma.
It is as if the firstborn in the ministry.
Na ukielewa vitu vya namna hiyo, lazima muombe Mungu akupe sadaka maalum.
And once you understand this kind, you must pray to God to give you a special offering.
Na Mungu atakusemesha.
And God will speak to you.
Na kutoka hapo, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mtume, ni nabii, ni kiongozi fulani, utakapoelewa Mungu amekuinua namna hiyo, unapokwenda kujiweka wakfu kwa Mungu, kwa hiyo madhabahu Mungu aliyoamuru, nini kinatokea?
And from then, it doesn't matter if you're a bishop, it doesn't matter you're an apostle or a prophet, you're a leader. Once you understand this elevation of God, once you consecrate yourself to God, through the altar that God have required, what will happen?
Walio chini yako, huduma yako itazaa na wala haitazaa mapoza, itazaa malango ya kuinuliwa kwenye huduma.
The ones that under you, your ministry, you're going to give birth, and they will not give birth to the unprogress. You're going to give birth to the door that's going to elevate in the realm of spirit.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Unamkumbuka hata Daudi.
You remember even David.
Daudi hakuwa mzaliwa wa kwanza.
David was not the firstborn.
Daudi akawa ni lango kwenye familia ya Yese.
But David came the door of God in the family of Jesse.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ninaongelea juu ya wazaliwa wa kwanza na wale ambao ni malango.
I'm talking about the firstborn and there's a gates of God.
Ambao kwenye ulimwengu wa roho Mungu anawaangalia kama wazaliwa wa kwanza.
That in the spirit of realm, God sees them as a firstborn.
Sema amina.
Say amen.
Daudi alikuwa ni kijana mdogo.
David was a young man.
Kaka zake walikuwepo wanaitwa Eliabu,
He has his brothers.
wakubwa zake,
They were more aged than he was.
lakini yeye alipakwa mafuta na Mungu.
But he was anointed by God.
Ni lango la Mungu.
He was the door of God.
Mungu anapomwangalia ni kama mzaliwa wa kwanza
When God looked at David, he saw a firstborn in the realm of spirit.
kwenye ulimwengu wa roho. Wanapewa kwa nguvu
They are given power to overcome
za kushinda ili familia ile isishindwe.
so that the family won't be defeated.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.